Watu 15 walifariki mapema leo asubuhi katika ajali ya barabarani iliyohusisha basi na matatu kwenye barabara kuu ya Nakuru- Eldoret. Ajali hiyo iliyotokea saa 9 kasorobo usiku katika eneo la Twin Bridge ilihusisha basi la kampuni ya Classic Kings of Congo na matatu ya chama cha Northwest Shuttle. Kwa mujibu wa polisi, watu 38 walinusurika kwenye ajali hiyo bila majeraha. Polisi kutoka kituo cha Mau Summit walifika mara moja mahali pa ajali hiyo na kuwapeleka majeruhi kwenye hospitali ya kaunti ndogo ya Molo. Madereva wamehimizwa kuwa makini barabarani ili kuzuia maafa.
Ilibust. Sasa mguu kubust, naye dereva akashindwa na udhibiti wa hiyo gari. Sasa upande ya chini kulikuwa na Nissan inapanda, so hiyo Nissan ikakuja basi ikakuja ikagonga Nissan na ikaingiza kwa mtaro.
We lost 15 lives, 8 adults and 7 children aged between 1 year and 15 years. And then several people were injured, minor with minor injuries, and we were able to evacuate them to Molo Sub-County Hospital.